Asalamu alaikum mtazamaji wa Global TV Online live kabisa kutokea maeneo haya hapa. Niko Posta Dar es Salaam sasa hivi, lakini lengo ni kuja kuzungumza kuhusiana na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea, na tayari ninaye mgeni wangu kama kawaida ambaye nimemfuata kuja kuzungumza, aje aseme kile ambacho nimekisikia anataka kukifanya, na mimi nikasema basi ipo haja ya kumuita, kumtafuta, tukae naye tuzungumze naye kuhusiana na hiki ambacho anatamani kukifanya. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina kama ukuwa bado hujamfahamu, anaitwa Sheikh Mwaipopo, labda mengine atakuja kutuambia ni majina yake kwa ujumla. Sheikh, tuanzie hapo.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza nimshukuru Mungu, nikushukuru na nyinyi watu wa Global kuwa na sisi bega kwa bega. Kwa kweli kazi kubwa mnaifanya. Rehema na amani zimwendee Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale wote tutakaofuata sunna za Bwana Mtume mpaka siku ya Kiyama. Vile vile nimpe pole Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli kwa kuondokewa katibu kiongozi wake Balozi John Kijazi. Na niwape pole wa Tanzania wote na Wazanzibari kuondokewa Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenyezi Mungu ampokee na tuwe wastamilivu katika kipindi hiki kigumu cha huzuni. Na vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi ambayo ni mtihani umekuwa kwetu sasa, ambao ni maradhi ya corona ambao ni pigo duniani. Nachotaka niwape nasaha kwanza Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, wa Tanzania sote tutakufa. Na tujue kwamba kila kifo kina sababu yake. Na kufa ni kadari na ni amri, sio mateso wala adhabu. Kwa hiyo ili tukalipwe ni lazima tufe, ima twende motoni ima twende peponi, ni lazima tufe, kwa sababu kila nafsi itaonja mauti. Lakini niseme kitu kimoja, watu wasiogope sana corona, wakaacha kumwogopa aliyeleta corona. Mimi nafikiri kubwa kwa Waislamu tungemwogopa sana aliyeleta corona, na wajue kwamba Mungu aliyowataka wafe na corona, wallahi watakufa. Hata wavae maski, wavae barakoa, waoshe mikono, lakini sisemi watu wasivae. Watu wachukue tahadhari kama alivyosema Rais, watu wavae barakoa, watu waoshe mikono, wawe makini kabisa na maradhi haya. Lakini tumuogope aliyeleta corona, tusiogope corona. Mwenyezi Mungu tumuombe sana atuepushe na maradhi haya. Taifa limeingia katika wakati mgumu sana na ni simanzi sana kwa Tanzania kwa vifo vya watu wawili, Maalim Seif Sharif Hamad na Balozi Kijazi. Taifa linaomboleza na lipo katika wakati mgumu. Na jambo la pili ambalo tumeandaa sisi kama Waislamu, tutakuwa na debate kubwa sana ya kimataifa kesho kutwa siku ya Jumamosi. Yes, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Na niwatake Waislamu hata wasiokuwa Waislamu, debate ya watu wote. Tutashiriki katika ukumbi huu, watakuwemo Wakristo, wachungaji, wainjilisti na sisi Waislamu, wahubiri wa Kiislamu, tutakuwa tukidebate katika ukumbi huu wa Starlight Hotel. Niwatake tu kwamba Waislamu wajitokeze kwa wingi. Tutaanza saa 2 mpaka saa 10 na hata Wakristo wajitokeze. Debate ni kitu ambacho kinaleta changamoto katika imani, kinakujenga, kinakuelekeza namna ya kushika imani yako, uwe Muislamu uwe Mkristo. Na niwatoe hofu kwamba watu wengi walikuwa wanasema debate serikali imezuia. Serikali haijazuia watu wasifanye kazi ya dini. Haijazuia. Serikali imezuia ugaidi, ndio itapambana magaidi. Serikali imezuia matusi na kashfa na kudhalilisha imani za watu, kwa sababu huwezi ukasimama kwenye stage unatukana dini ya mtu afu unasema nahubiri dini. Wewe ni mchochezi tu. Serikali imekataza uchochezi, lakini serikali haijazuia watu kutangaza imani hadharani. Ndio tutakachokifanya humu sisi kesho. Watakuwemo wahubiri wengi kabisa wa kitaifa na wa kimataifa. Tutakuwa na wageni kutoka Kampala, Uganda. Tutakuwa na wahubiri hapa Tanzania. Tutaanza saa 2 mpaka saa 10 jioni.
Saa 2 mpaka saa 10 jioni. Watu wanatamani, umetaja wahubiri wa kimataifa kutoka dini tofauti tofauti, wanatamani kufahamu wahubiri hao, pengine tumegea siri kidogo, ni kina nani hasa?
Upande wa Waislamu atakuwepo Ustaz Shafii, ni mhubiri mkongwe sana. Atakuwepo mimi Sheikh Mwaipopo, na atakuwepo Sheikh mmoja kutoka Kampala, Shabani Muhoro, na watakuwepo wengi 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 madoktoru na mashehe mbalimbali. Na upande wa Kristo, taasisi ya Biblia ni Jibu itashiriki hapa, wakiwemo kina mwinjilisti Myahudi, mwinjilisti Simba Ulanga na wainjilisti wengine na wachungaji wengine, wote watakuwa hapa, kina Daniel Mwankemwa.
Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba Waislamu tutumie fursa hii kesho kuja katika ukumbi wa Starlight. Kama unavyoona ni ukumbi mzuri wa kisasa, uko na AC na everything umekamilika katika sifa za kumbi. Kwa hiyo watu wasiwe na hofu, wafike kesho, tutafanya mjadala mzuri na baada hapo tutaiomba Mwenyezi Mungu atuepushe maradhi hayo. Tutaomba sote kwa pamoja, tutamlilia Mwenyezi Mungu wote kwa pamoja, lakini baada ya debate inshallah.
Kutakuwa kuna debate pamoja na maombi moja kwa moja. Nataka nijue debate itahusu mada ipi?
Debate, mada ambayo imechaguliwa kwa kweli ni mada mtambuka sana ambayo inajenga imani. Wamechagua viongozi wangu na mimi mwenyewe nilikuwepo katika kikao. Wamesema topic ya mada itakuwa kwa nini Waislamu wanatamani Wakristo wote wawe Waislamu, na kwa nini Wakristo wanapenda sana Waislamu wote wawe Wakristo, kwa sababu gani? Hiyo ndio itakuwa mada. Kwa kila mmoja ataeleza sababu na baadaye tutahitimisha kwa kuomba amani na dua. Hiyo ndio topic itakayokuwa inatembea kwa muda wa masaa karibuni 6 au mpaka 7. Kwa ni mada mtambuka sana, na mada hizo zitaendeshwa bila matusi, bila kashfa, bila udhalilishaji, na watu waje wajifunze, wajue, sababu watu wasifikiri dini ni uhasama au dini ni uadui. Mungu katuleta sote duniani, tuna haki ya kuishi. Hakuna mwenye hatimiliki ya kuishi na mwenye hatimiliki ya kumfanya mwenzake asiishi. Wote tuna haki ya kuishi. Swala la dini ni imani ya mtu, lakini wewe kama Muislamu unayo haki kumshawishi Mkristo kwa Muislamu, na Mkristo anayo haki kukushawishi wewe kwa Mkristo, madamu atumie lugha yenye maneno baridi. Naam.
Kwa kumalizia sasa, utuambie nini ni special kwenye kongamano hilo ambalo litakuwa na maombi ambayo yakwenda kuombea maradhi ya corona ambayo yanaendelea duniani na hiyo debate. Nini kingine special?
Kingine special ni maombi tu hayo, na vile vile tutakuwa na Global Online Television. Kama hivi mnavyoiona watazamaji, Global wataturusha live. Kwa hiyo mlioko Marekani, watu wengi wamekuwa wakinipigia wakiona kwenye Global, watu walioko Marekani, Uingereza, Ulaya yote mpaka Uarabuni, Omani, nimekuwa nimeshia Qatar, Emirates, falme zote za Kiarabu wanataka kujua hii debate itaendaje. Mimi niombe mnaweza mkasubscribe kupitia online yetu ya Global Online TV, channel yetu ya Online TV Global. Kwa hiyo fuatilieni Global kuanzia kesho, mta subscribe, then mkisha subscribe mta comment, mtaendelea kutuona live. Tutakuwa kwa watu mlioko falme zote za Kiarabu, lugha itayotumiwa ni Kiswahili tu, mtaweza kutuona. Mlioko Ulaya, Marekani, tutakuwa kwa saa za Afrika Mashariki ni saa 2:30, saa 3 tutakuwa hewani mpaka saa 10. Kwa hiyo Watanzania mlioko nje, Waganda, wa Kenya, wa Nigeria na watu mlioko nje mnaofahamu Kiswahili, msipoteze nafasi hiyo. Mmekuwa mkitupigia simu sana, jamani, jamani, vipi mtafanya lini mihadhara, mbona imekufa, debate zimekufa, mbona? Sasa tumerudi ulingoni. Kwa hiyo watu mkae dhahiri na mtuangalie kwa kupitia channel kubwa, channel tukufu, channel ambayo inajitahidi kupekenyua mambo, channel ya Global Online Television. Una subscribe, una share, una comment, utaona mambo mengi kupitia Global, ambalo ni kapu la kuweza kuhifadhi matukio mengi ya Watanzania.
Mtu anasema tumetengeneza ukumbi mkubwa nini na nini, kuna kiingilio?
Kwa kweli kiingilio hamna, kwa sababu maneno ya Mungu huwezi kuweka kiingilio. Watu msitishwe, wanawake, wanaume, watoto, wazee, vijana na watu wote watakaa kwenye viti. Kama mnavyoona ukumbi wetu, mtakaa kwenye kiti, ndani kuna carpet safi kabisa, red carpet iko humu, mtastarehe wala msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo tunaombeni tu kwamba mfike bila kukosa na muhudhurie. Na hii ni dini, sio siasa. Hii ni dini, sio siasa, wala hatuji kujadili masuala ya kinchi wala ya kiserikali wala ya kichama wala kumjadili mtu au dini. Tunakuja kujadili maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, na tutakapojadili tutamwomba Mwenyezi Mungu. Lazima tuombe Mungu kwa kweli, kwa sababu maradhi yamekuwa ni makubwa duniani na vifo vimekuwa vinatushtua, kwa sababu kama mtu haogopi kifo, huyo mtu ni shetani. Kifo hata mitume walikiogopa. Kwa hata sisi kama binadamu wenye nafsi lazima tuogope kufa, ila hatukatai kufa. Tunaitikia wito wa Mwenyezi Mungu, lazima tufe, lakini lazima tuhofu. Ili tutende mema lazima tuogope kufa. Kwa ndugu zangu wote wa Tanzania wenzangu na mlioko nje ya Tanzania, mtufuatilie siku ya Jumamosi saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni.
Asante sana Sheikh, tunakushukuru sana. Neno kama unao la mwisho.
Hapana, mimi la mwisho ni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe mitihani iliyotufika katika nchi yetu, na tumuombe sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hali inatisha sasa duniani, hali inatisha. Inshallah.
Inshallah. Asante sana mtazamaji. Asante kwa kutazama. Endelea kuwepo hapa kwenye Global TV Online. Uwe miongoni mwa wanafamilia wa Global TV. Platforms ziko nyingi sana. Iko +255 Global Radio, magazeti pendwa yote, lakini mpaka magazeti ya michezo. Na tunakuja kidigitali zaidi. Asante.
Chato Beach Resort inayopatikana mjini Chato mkoani Geita inapenda kukujulisha kuwa kwa wewe mpenzi wa huduma bora kama vyumba vizuri vya kulala, mandhari mazuri ya kupumzikia, chakula kizuri cha Kiafrika ambacho kinapikwa na wabobezi waliofuzu viwango vya kimataifa, gym kwa ajili ya mazoezi, sehemu ya kuogelea swimming pool, garden pa kupumzikia, klabu bomba na restaurant. Karibu sasa uweze kufaidi huduma zetu. Wasiliana nasi. Nyote mnakaribishwa Chato Beach Resort.